Naitwa Jack, si wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana.
Naona bo. Basi.
Ndio, nimetoka huko unaelekea huko mjini.
Kuna sifa nne ambazo zinapaswa kuitwa mwanamke.
Kivipi?
Asante. Sifa ya kwanza, maumbile yako ametega. Sifa ya pili, sura yako inaridhisha kila dhamira. Sifa ya tatu, bodi lako. Sifa nne, maji mbele yako kwa ujumla.
Okay, asante.
Ikui mwana nisiende mbali sana. Mwana mimi nakupenda.
Kwa kweli nyewe wavulana watu wa ajabu sana. Yaani tunakutana hapa sasa hivi, afu unaniambia unanipenda.
Mwana ushangae. Mapenzi yako yana nyingi. Kuna mapenzi tunakutania majijiweni, kuna mapenzi tunakutania barabarani. Na wenda isije kana riziki yangu Mungu amenipangia mimi. Mimi nikutana na wewe.
Hata kama ni riziki, sio hivi. Yaani barabarani tu dakika 2 tayari ushanipenda.
Mwana. Na nikwambia kitu hicho. Umesita njibu.
Naweza nikujibu mwisho.
Asante. Kuna methali naongea hivi. Tunda tamu utajua kwa ladha yake. Je, mtu anapenda kwa dhati utamfahamu?
Kiukweli mimi sio mtu sana wa methali, kwa hiyo siwezi kufahamu.
Sasa mimi sura yangu unaonaje kama sio kupenda kwa dhati?
Vijana wengi sana wanapenda sana kuambia na mambo kama haya. Sasa kwa mfano imetokea labda, sababu kwenye mahusiano kuna vitu vingi. Imetokea labda umekubalia mimi napata ujauzito wako unanipata.
Mimi tena napenda watoto. Tena napenda watoto sana. Siwezi kukataa mtoto.
Hakuna mwanaume ushawahi kukutana naye, yaani msichana yote ashakutana na mwanaume akamwambia eti mimi sipendi watoto au nisibebeshe mimba naweza kupata. Kwa hiyo hata na wewe inaweza kuwa hivyo kumbe.
Mwana hofu. Na wale mimi ninavyofikiria sivyo kabisa. Yaani mimi jinsi nilivyo na nafsi yangu si ilivyo, wewe huwezi kuiona. Lakini pia nafsi yangu imenituma kwako. Ndivyo. Lakini hata kama ngoja unaona nafsi yangu ilipo kwako, usingesema hivi. Siamini. Sasa unasema kwa mjomba?
Mm.
Nimesema kushangaza.
Amna saa 10 yote
Sawa. Yaani kufika tu nimesema kwa sasa. Mwisho ngapi?
mwisho saa 36.
Eti. Poa. Bye. Okay bro. Tucheko sana. Vipi leo weekend utoke?
Hivyo nataka udandie dandie mdogo wangu anakuwa kama mzamiaji vile, eh?
Hamna. Sasa si mdogo wako tena kibendezi sawa.
Leo weekend kwa kweli sidhani kama, kwa sababu na issue moja hivi natakiwa nisawazishe ili mambo yaende fresh. Angalau tupate hata kidogo.
Leo bishe inakuwa saa ngapi?
Sasa mdogo wangu, mbona unauliza maswali mengi leo?
Sasa mimi nataka leo nitoe out mimi, sio jua tena.
Tutoke out. Sio kila siku weekend, sasa ndio natulia hapa nyumbani tu bwana. Tunaangalia angalia mazingira, tunaweka sawa.
Okay, nimekumbuka. Kuna mtu anatoka hapa kama ndio huyo ambaye umeongelea kuhusu hiyo mpangilio ambao tulikuwa uende. Ametoka.
Ah, atakuwa ni Juma. Sasa maana ukuniambia ya muhimu unaanza kuniambia mambo ya starehe ndugu wangu.
Sasa mimi oh, hela yako najua weekend.
Weekend weekend. Ngoja kwanza nimcheki hapa. Huyu hapa ndo yeye.
Weekend.
Hajajisema kwa jina la Juma.
Ah ah. Lakini anasema kuna mtu alikuwa ametoka hapa, tuliongea nini?
Sema na.
Kwa amesema fanya haraka uende.
Ah, kwa ndugu wangu naye bana. Kabisa. Ni aje? Ah, kumbe ulikuwepo hapa nyumbani. Ah, mdogo wangu ndo aliniambia sasa hivi. Sasa ni hivi. Ngoja nikufuate mwenyewe sasa hivi ili tupange mpangilio ili mambo yaende fresh kesho, sawa? Ah, poa poa. Sikawii sasa hivi yani utanicheki nishafika hapo. Sawa, umesema kwa Mchaga hapo. Ah, poa poa, nikute hapo hapo basi. Usizingue. Sasa ndugu wangu, ngoja niende. Maana hapa kurudi hapa inaonekana kama siku ya saa 3. Sawa.
Ila sasa lakini angalia angalia huko sasa hivi basi kwa wapi mchana.
Baadaye. Ah, sasa ni hivi. Nikuta umeshaandaa. Sasa unajua shemeji yako aliondoka kitambo, kuta umeshaweka mambo fresh, sawa.
Sisi.
So eti ulizania mimi naenda kwa Mchaga nitarudi na chips, uandae mambo hapo, sawa?
Na wewe tena.
Ah.
Oh. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Pole. Poa sana.
Kweli. Sema ipiga tena. Nashukuru. Nashukuru sana umefika na siamini.
Niambie.
Yes.
Poa.
Yes. Ndio.
Niambie Blas. Umekuwa eh? Huo ndio ujinga umebaki unaofanya eti? Niondoke ili upate nafasi ya kufanya ujinga wako, si ndivyo? Eh? Hilo umelianza ni tatizo. Sasa ni hivi, wewe ujinga wako endelea kufanya.
Ndio maana unaniuliza leo vipi brother weekend, leo unatoka saa ngapi? Kumbe wewe kama wewe ulikuwa unataka ujue muda mimi nitakaotoka, nitakaorudi ufanye ujinga wako kama ule nimekuta hapa. Si ndivyo? Umeshakuwa mkubwa eh? Yatakapokukuta mimi usinihusishe. Mjinga mkubwa. Ushaniharibia leo usiku.
Ah, wazima wote. Mdogo wangu hapo Jackie ananisumbua sana shangazi. Kila nalomshauri anisikilizi. Labda kwa kuwa wewe ni shangazi, utakamwambia leo labda atakusikiliza. Ila kwa mimi kwa kweli ananisumbua sana.
Niambie mwanangu, kuna nini?
Ni kweli shangazi. Ila mimi naamini kabisa kama amekosea na akaomba msamaha na stahili asamehewe. Na kama akusamehewa atakuwa amejuta kwa kosa lake. Kwa kweli mimi na kaka tayari tushamaliza, tushaomba msamaha tumemaliza.
Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi kuomba msamaha.
Hapana shangazi, sio hivyo. Yaani na labda turudishe msamaha wangu mimi. Mimi sasa hivi ni Jack mpya, sio Jack yule ambao alikuwa ni msumbufu.
Hapana shangazi, yeye ataweza kukosea leo akaomba samahani, ila siku mbili tatu wiki anarudia tena samahani. Sasa shangazi, kwa mimi naona labda utakapomshauri leo wewe atakusikiliza, ila kwa mimi amenishinda kabisa.
Kwa sababu mbona kabla hajafika, na ndio maana leo nimeamua
Sawa shangazi, labda kwa sababu shangazi ni baba, ataweza kusikiliza na kafuata ushauri wako.
haina shida, lakini itabidi tunaongea.
Kwa hiyo sasa shangazi, sisi ngoja tufike kwanza tufike hapo, alafu
Jackie, mimi nimekuita hapa kwa sababu hizi wiki mbili zimeisha, najisikia niko, yani nilikuwa naumwa, najisikia niko tofauti kabisa. Kwa hiyo nikawa nimeenda hospitali nimepima, nikakutana na mimba yako.
Mimi
Na mimba yako Jackie.
na ujauzito wako. Nimebeba mimi, umebeba wewe.
Nimebeba mimi, lakini mimba ni yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umezunguka kote kwa umeona Jack ndio tovu wa kuletea mimba, si ndio maana yake?
Yes, kwa hiyo mimi ni malaya sana na wanaume labda 100, 200 kwa mfano nimezunguka kokote wamekataa, ndio maana nimekuletea wewe. Jackie, mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo na hii mimba ndio maana nimekuletea wewe. Mimi sijapita kwa nani wala kwa nani wala kwa nani. Nimekuletea wewe moja kwa moja kwa sababu hii mimba ni ya kwako.
Yaani umeona sasa umetembea kwa huyo amekataa, kwa huyo amekataa, kwa huyo amekataa, kwa huyo wa mwisho awe Jack atakubali. Na ndio maana siku ile nilipokutongoza wewe, ulikuwa unakataa mada nyingi sana mbele za kuhusu mimba. Kumbe unajua kabisa mimi na mimba changa ambao mimi huyu jamaa tambakiza mimba yangu. Si ndio maana yake?
Kwa hiyo mimi leo nakusingizia hii kuhusu hii mimba.
Eh.
Eh?
Wangu. Kwa hiyo staki. Kwa hiyo nishakwambia mpelekee huyo alikuonyesha mimba sio mimi.
Sasa Jackie, mimi nitapelekea mwingine nani kama sio wewe lakini. Hii mimba ni ya kwako Jackie. Yaani naomba usikatae Jackie, kwa sababu mimi ukinikataa leo, yaani mimi nitapata matatizo nyumbani, mimi nitafika naongeaje? Mama akigundua mimi na mimba itakuwaje Jackie? Jackie nakuomba, Jackie nakuomba.
Swala nyumbani kujua fanya nini na kusaidia sana tu mimba itoe tu.
Jackie mimi nitoe mimba.
Eh, itoe.
Jackie mimi siwezi kwa kweli.
Sasa kwa nini uwezi?
Jackie naweza kadhurika mimi nikifa itakuwaje?
Pote ambaye anajua Mungu.
Jackie. Kwa hiyo ulikuwa unipendi mimi eh? Ulikuwa unataka tu nichezee uniharibie maisha yangu Jackie. Jackie. Kwa hiyo Jackie ulikuwa unanichezea tu bure, mimi ulikuwa unanichezea eh? Jackie. Hapana Jackie. Mimi mimba ni ya kwako. Mimi nitakufuata hadi kwenu Jackie. Haiwezekani. Mimi mama akijua nakuja namleta kwako Jackie. Mimi siwezi kukubali.
Ah, basi.
Jackie. Jackie.
Enough for me to forget how far we have traveled. So even if you leave me, be sure that I won't leave you, 'cause I still love you endlessly. I'm sitting here and my heart is drenched with tears, as I'm wondering where did I ever go wrong. It's not that I can hate you, but how I
Unajua mdogo wangu, tunaona leo tuna muda mzuri wa kuzungumza na wewe, hususani swala zima la maisha.
Maisha sasa yameshakuwa magumu. Na maisha ni kioo. Ukiachekea na yenyewe anakuchekea. Umesikiliza mdogo wangu?
Nakusikia vizuri.
Alafu isitoshe tuko wawili mdogo wangu. Mambo yote yanategemea mimi. Sasa na mimi mwenyewe kuna kukwama. Sio kila siku eti utapata.
Kwa hiyo natakiwa mdogo wangu jishughulishe. Umesikiliza mdogo wangu?
Sawa basi, nimekuelewa, lakini tambua wewe ndio ulinitangulia. Na wewe unafahamu mipitopito mingi sana ya kazi. Unafahamu kabisa mimi mdogo wako mkubwa kufanya kazi ni nani. Hata wewe pia wakati mimi napiga piga huku, nawe kuwa unahangaika huku unatafuta.
Sio hivyo mdogo wangu, yaani wewe kutwa nzima unashinda kijiweni, unamkia kijiweni, unashinda kijiweni. Wazania majirani wakuchukuliaje? Utadharaulika kwa kila mtu mdogo wangu.
Sasa basi mimi nimekuelewa. Siku zote wanasemaga ulipokuwa unashauriwa kitu alafu ukawa mbishi, mwisho wake unakuwa ni mbaya sana.
Hey, Mwaya. Nikitoka nikirudi umelala. Nakuuliza. Hebu inuka. Nikitoka kidogo nikirudi umelala. Toka kidogo vyombo viko hapo. Hujaosha? Mbona umekuwa mvivu sana wewe?
Mama, mimi nahisi na homa tu.
Kupika hujapika. Naomba inuka. Inuka, inuka, inuka. Kwa nini unapenda kulala?
Mimi ndo natafuta homa.
Tatizo nini?
Mimi
Kwa hiyo ya homa yako huwa inakuwepo, mimi nikitoka nikirudi ndio unabaki na homa. Nakuuliza. Usingizi wa heri na ujua? Usingizi wa matatizo na ujua. Sawa.
Lakini mama, mimi nasikia tu homa. Kwani usingizi mtu akilala kuna tatizo gani?
Nieleze.
Mama, mimi naumwa tu. Kwani mtu akilala ana tatizo gani?
Nasema hivi, naomba mimi ni mtu mzima. Naelewa. Usingizi wa matatizo nimeshakwambia na ujua. Usingizi wa kawaida wa heri na ujua. Sasa naomba unieleze. Sitaki unifiche. Kidole hiki nakunyoshea wewe. Kiwe cha heri kwako. Lakini nataka unieleze. Nimechoka na usingizi wako. Naomba unieleze bila kuniogopa. Nieleze basi mimi kafanya shughuli zangu, sijapika, sijaosha vyombo.
Mama, naomba unisamehe mama.
Nikusamee.
Mama, mimi najua nitakuwa nimekosea sana. Mama, nisamehe.
Ongea mimi nikafanya shughuli zangu. Nikusamee nini?
Mama, mimi ni mjamzito.
Eh? Una?
Naomba unisamehe mama.
Mimi na mimba. We! Sasa mimi bado napenda mume wangu. Sitaki uniletea matatizo mimi baba yako akifika hapa mimi anichinja kwa ajili yako wewe. Mimba ya nani? Mimba ya nani? Maka vijana wote wa dunia Mimba wewe? Nakuuliza.
Mama, mimba ya Jaki mama.
Mimba ya Jaki. Jaki huyu namjua mimi. Huyu Jaki asiyokuwa na kazi. Sasa subiri. Naona wewe hunijui.
Mama. Mama.
Nasema hivi, nadhani umenizoea. Subiri. Unajua mama, twende kwa Jaki wako. Shika mabegi yako.
Mama, mimi nitaenda wapi mama? Mimi nitaenda mama. Mama, mimi nitaenda wapi mama?
Safari kwa Jaki. Nasema hivi kwa Jaki wako.
Mama, nisamehe. Mama, mimi nitaenda wapi mama?
Safari kwa Jaki. Nasema hivi kwa Jaki wako.
Mama, nisamehe mama.
Inuka, inuka.
Mama, nisamehe mama.
Kupeana mimba mlijiandaa. Shika begi twende.
Mama, nisamehe kwa mimba yako mama. Mimi nitaenda wapi mama?
Shika begi twende.
Eh?
Shika begi twende.
Mama.
Shika begi, shika begi twende. Shika begi, shika begi twende. Baba. Shika begi twende. Usiniletee mimi matatizo mimi. Na upenda mji wangu, umependa mimba, sasa huyo huyo. Kibaka mwenzio ndio atakao. Ah, twende. Twende, twende. Mjinga mkubwa wewe. Na huyo bwana wako leo atanikoma leo. Twende sasa mwendo. Baba.
Mtu ambaye
Pita twende kule. Kimi.
Kuna nini tena?
mama shamba.
Shikamoo.
Nyie ndizi. Ni nani wewe? Wewe ndio umempa ujauzito mwanangu? Wewe ndio umempa ujauzito mwanangu? Sina kuuliza. Ni wewe? Kwa kujiamini sana eh? Na kuuliza. Kwa kujiamini sana. Sasa
Mdogo wangu Saji, kuna kitu kile.
huyo hapo. Si ndio maamuzi ndio amua? Sasa nasema hivi, utakaa naye, sina radhi naye kuanzia leo. Utapanda utashuka. Unihitaji kama ni mwanangu, mtakuja kwangu. Mtakuja kwangu mnatambaa. Umesikia wewe? Umesikia?
Mama usifanye hivyo.
Huyo hapa. Kama mimi ni mama yake, utanitafuta na hicho ulichokifanya, utakuja kupiga magoti.
Mama,
Tafadhali.
mdogo wangu Saji, kuna kitu kinachoendelea, maana mimi sifahamu.
Ni kweli.
Kweli nini?
Lakini mimi nilikuwa naomba tu msamaha kwa sababu kweli nimeshakosea.
So hivyo kaa kimya. Haiwezekani muda wote tuko humu ndani mimi na wewe. Wewe unafanya kama siri hili swala. Si mambo ya aibu hapa. Hapo majirani wametuchukuliaje hapa?
Lakini kaka, sawa mimi nimekosea, lakini hapa tulipokuwa tumekaa hapa ndio nilikuwa nataka mimi nikwambie kile kinachotokea hapa. Lakini
Haya sasa hebu angalia hapa. Hapa tuna vyumba viwili tu. Utamweka wapi? Na hicho chumba kingine wewe na wewe unalala na ndugu yetu ametoka kijijini. Utamweka wapi kwa siku ya leo? Utalala barazani hapa. Yaani mdogo wangu, huna mbele wala nyuma, kila kitu unanitegemea mimi. Leo hii unakuja unaniongezea mzigo mwingine.
basi
Na mimi hicho kitu sikubali kabisa, yule atoke kwenye chumba chake kulala hapa barazani kwa ujinga wako wewe. Haiwezekani kabisa hapa.
kaka,
Sasa wewe na huyu mwenzako utajua sehemu ya kumpeleka.
hapana kaka, usifanye hivyo. Kaka, elewa kabisa mimi ni mdogo wako. Natambua unanipenda kiasi gani kama mdogo wako. Kikubwa tu kaka, nimeshaomba msamaha, naomba unisamehe. Tujue issue tunafanyaje kaka.
Aliingia akilini. Na huyo ukae naye hapa ndani, unatoka naye, mnatoka wote humu ndani.
Naomba hapana kaka, usiseme hivyo. Naomba msamaha kama ni mtu kweli. Mimi sitoka kwa mama yako. Hata mimi mwenyewe nasubiria baadaye sasa. Kuliko kufanya kukaa hapa.
Nimekwambia kwamba kwa lile ujio tukae chini tusuluhisha akikaa hapa, kwa sababu ni mkubwa wako niko hapa ndani tusuluhisha. Kwa ujio wake huyu sasa kutaka suluhu mama yake.
Niambie kabisa. Bali fresh ndugu yangu. Ah, naona umetulia tulia hapa ni kama kawaida mambo yako nini.
Kweli jana nitoka Kibirizi kule kwenye samaki samaki, sasa nikaa nimechoka. Nifika hata kibandani pale sikuenda, alikuwa kwa wife. Kwa nilichoka sana.
Sasa
Nini niambie?
mimi kuna msanga niliupata.
Msanga? Unanitisha tena ndugu yangu.
Ah, ni kawaida, ni kawaida sababu.
Niambie, msanga gani tena huo?
Mimi kuna binti nimebebesha mimba sasa, kwa hiyo kwao wameniletea jana.
Oh! Upande mwingine ni baraka, upande mwingine ni issue. Ikawaje?
Sasa tafanya nini? Takataa tena na lenye Magufuli unavyojua, nikateni mpeko jela.
Kwani binti ni binti gani?
Mwaya.
Unajua pale mwanzoni nilikuwa nimeshikwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa simjui binti mwenyewe. Kumbe ni mwaya. Aisee, barikiwa sana. Binti ana tabia nzuri, ana heshima nzuri, ana tabia za yani sijui nikwambie, kwanza kwao tu. Aisee, pale unapata mwanamke mzuri. Kiukweli ndugu yangu, sina cha kukushauri. Pende sana. Sana sana.
Anti
Huyu ni mwanamke katika wanawake.
mama kwa bibi kidogo.
Sawa,
Anaitwa
naelekea mjini.
Okay. Naitwa Jack, simu zangu naitwa nani?
Naitwa Misingo.
Kama namba simu kama dakika 3 tu nadhani. Eti. Misingo, mimi na imani kama ndio mara ya pili mimi tutakutana.
Ndio.
Ila tu nilikuwa nina mawazo kichwani mwangu hapo kama nimesema, ndio maana nikashindwa hata kukusalimia. Ila sikuwa nina nia mbaya na wewe, kama sitaki kukusalimia. Kwa kuwa tu kama nilivyokuambia, ila tu nilitoka kuvutiwa sana na wewe. Kwa kweli Misingo, naweza nikasema kwamba wewe chakula kwangu panapo njaa.
Sijakuelewa.
Wewe chakula kwangu panapo njaa. Na mimi nipo tayari kuwa mume wako wa ndoa.
Kama nilikuwa liko tayari kupajua nyumbani sasa kujui kwenu. Ghafla hivyo yani. Uwe mume wangu wa ndoa.
Sawa. Inawezekana? No.
Sawa.
Okay, naomba nipe namba yako ya simu ili tuwasiliane.
Sawa, andika.
07
0743 60 39 60 39 60 39 92
ndio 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 Sawa.
92.
Sawa. Okay, nakutumia.
Sawa sawa.
Okay, bye. Shangaa nini? Muda wangu bwana. Nakaa tu sio kijana. Eh?
Jackie, hivi unamjua mwanamke?
Okay.
Unamjua mwanamke?
Mimi namjua kama jina la Misingo. Labda na sio jina lingine.
Jackie ndugu yangu, sasa pale ulipoenda kukanyaga pale, si ule ni mwiba. Ule ni mwiba. Utakuchoma baba. Hautuweza kuishi katika maisha yako. Jackie, yule mwanamke si mwanamke mzuri kwako Jackie.
Una maana gani mwambie?
Mimi nikafikiri kwamba hata ni mwanamke wa maana, mwanamke ambaye kumbe ni yule Misingo.
Mimi nimefika mbali.
Jackie, huo malaya wako huo. Huo malaya wako huo. Sasa pale ulipoenda kukanyaga. Haki ya
Mama. Mama. Leo kuna habari nzuri mamangu, nataka nikwambie. Nimepata mchumba. Na ni mvulana mzuri. Mimi nimempenda sana. Na amesema anataka kunioa. Nampenda sana.
Misigo. Hawa wachumba barabarani ni wadanganyifu. Elewa.
Mama, subiri nikwambie kitu kimoja. Yule Kijana hana matatizo na amesema yuko tayari kuja nyumbani kujitambulisha.
Eh?
Ndiyo, amesema hata kesho anaweza akafika nyumbani kuja kujitambulisha.
Nitashukuru sana kumpata mkwe.
Asante mama. Naamini kesho atakuja.
Namkaribisha. Ndio.
Haya, asante mamangu, naomba umpokee mchumba wangu.
Yaani hamna shaka namkaribisha sana baba.
Basi mama, asante, naomba niendelee na kazi za uwani.
Hamna tatizo.
Asante mama.
Aya.
Haya mama. Hivi kwani siku hizi shule unafeli sana? Kuna matatizo? Haikuwa kawaida yako mdogo wangu. Matatizo gani siku hizi?
Sasa hivi mwalimu anatutaka
Oh, unatoroka shule. Sasa una tatizo gani? Mimi mbona nakufundisha sana, nakufundisha sana nyumbani. Kwa nini unafeli hivyo jamani?
Nimeshamwambia mama nihamishe ile shule hata.
Unataka mama kuhamisha shule kupeleka shule gani? Kuna shule ambayo haina adhabu. Halo?
Vipi?
Safi, mambo?
Poa, niambie.
Shwari. Umefika wapi?
Mimi nipo hapa juu lakini nyumba imenipotea kidogo.
Ah. Basi poa, ngoja aje nikuangalie.
Basi kwa fanya fast.
Ah, poa. Naenda kumwangalia shemeji yako mara moja na kuja.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Na jambo.
Karibu kae.
Mambo?
Karibu.
Asante. Ya hapa.
Karibu.
Sasa.
Karibu tu Na nyumbani.
Shakaribia sasa. Juu nimetembea ni kutafuta mitaa hii nini.
Lakini kwa ushafika, sema tu nyumba ndio ilikuchanganya. Hamida.
Ne?
Kamwite mama. Ndio
Sijui atakuwa ameelekea wapi.
Nenda kamwangalie nje.
Mama.
Ndio. Mimi nashukuru kwa kuja, nashukuru kwa kunijengea uaminifu mama.
Naitana.
Dada.
Mama.
Mama sio. Mama jambo.
Para baba, jambo baba. Karibu baba.
Asante sana, sijambo.
Karibu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Wote wa jambo labda hapa.
Wazazi hawajambo.
Bahati mbaya mimi naishi kaka yangu, wazazi wangu washafariki baba.
Pole sana baba.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Karibu tupo.
Shakaribia.
Ndiyo.
Mama. Huyu ndo Jackie ambaye ndo mchumba wangu.
Ndio alisema baba mkwe wangu eh? Karibu baba.
Asante.
Karibu sana babangu. Ujisikie huru.
Ndio.
Ndio ulisema umefika nyumbani baba. Baba karibu sana.
Asante.
Sawa.
Asante.
Haya.
Yes. Mama,
Ndio baba.
mimi nimefurahi sana kufahamu nyumbani kwa kunipokea kuwa mkwe wako. Ila tu nilikuwa naomba ruhusa kuondoka, maana unajua na sisi vijana mishemishe nini kazi.
Ni kweli. Ni kweli. Unajua kazi mwanangu. Nashukuru babangu, karibu sana.
Haya mama.
Karibu sana babangu.
Haya.
Wasalimie nyumbani.
Haya mama. Haya.
Haya baba. Haya. Mama, umeona Jack? Mama, umemwona Jack?
Hivi katika muono wako wewe unamwona huyu ni mwanamume? Unakosa kukosa kuwa na mke nyumbani?
Ndiyo, Jack hana mke mama. Hana mke kabisa. Hana mke Jack mama.
Hawa ndio wale wadanganyifu. Sawa, tutajua jinsi gani ya kufanya.
Mama na baba. Jack ana mke mama. Ana mke gani? Mama bwana. Nini?
Ndio wale wale tena ni watu tena mkasema. Naitwa Jack. Je, niacha. Je, nitakunywa hizo soda hizo.
Kaa kimya wewe. Afu ukiona mtu anaongea, ukiona tumekaa hivi kimya, kuna unadhani sisi tunaambia mchuma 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 nyenye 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 umejishobedoa. Yaani huyo mchuma naye kuja kuwa kwenu. Alikosea njia ya lami, anaenda kupita sasa njia ambayo ile njia ambayo ina miba mikali kabisa. Kwani wewe mamako ni mchawi?
Tunakorofishana.
Kwani amchoka wenyewe kwenu ni wachawi?
Lako. Nako.